Kubwa iliyopo kwenye mitandao sasa hivi ni ngoma mpya ya Diamond, ndio inazua kila story ambayo tunakuja nayo hapa Maka TV, na si tunafurahi kwa sababu tunapata ubuyu takatifu kabisa ambao tukiuleta hapa lazima uulambe. Umeona bwana eh? Sasa wengi tunatamani ama tulikuwa tunatamani kuona post ya Zari itakuwa vipi mara baada ya Iyena kutoka, kwa sababu yeye ametumika kama video vixen kwenye ile ngoma ya Iyena ya Diamond ambayo sasa hivi iko namba 1 on trending, au sio eh? Bibi Zari yuko South Africa na anapiga mbishe zake, analea mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan pamoja na three boys wake ambao alizaa na Ivan kipindi kile. So huku Tanzania, East Africa kwa ujumla tunasherehekea ngoma mpya Diamond ambayo Zari ameonekana, na ni kitendo ambacho kimeonekana kufurahisha watu wengi sana. Nafikiri Diamond pia kwa kile ambacho kinaendelea anajifunza kitu ama ni aje? Ya, wengi wetu tulikuwa tunatamani sana kuona bwana Zari atasema kitu gani mara baada ya ngoma kutoka. Ataipinga ama atasema nini? Umeona eh? Sasa nimepitia Insta story ya Zari the Boss Lady kujua ni kitu gani ataandika mara baada ya ngoma kutoka. Hii ngoma imetoka haijamaliza hata masaa 24, Zari akaika Insta story yake vizuri tu pale, picha nyingi nyingi, lakini sisi kama Maka TV Gossip for Life tumeinasa moja ambayo inalandana ama inaendana na kile ambacho tunakiona kwenye ngoma mpya ya Diamonds. Zari ameposti picha akiwa amevalia kama taulo hivi mambo ya usiku, afu akaandika "I can official take my ass to the shower now. I'm happy. Thanks." Sasa sisi kitu ambacho tumerelate na ngoma ya Diamond ni hiyo "I'm happy thanks." Au mengine ya shower nini, wala tudili nayo, sisi tunadili na moja tu, "I'm happy thanks." So waja sasa wametiririka kwamba hiyo "I'm happy thanks" amefurahishwa na ngoma mpya ya Diamonds kutoka na vile ambavyo watu wameipokea na vile ambavyo watu wanamkubali Zari mwenye nyota ya pesa kama ambavyo Neo Mitego anamuita. So "I'm happy thanks" ndio kitu ambacho kipo sasa hivi. Amefurahi na anashukuru kwa kile ambacho alichokiona. Huyu ni Zari, bado tunaendelea kufuatilia na tunaendelea kupitia page yake tujue ni kitu gani kipi atakiweka kuhusiana na hiyo ngoma. Ataposti cover, atasupport ama ni aje, tutajua pia, kwa sababu si ni Gossip for Life, basi kana.